Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Winifrida Joram, nimeokoka na mpenda Yesu, maana Yesu ameniokoa. Mimi namtumikia Mungu katika kanisa la FPCT Shalom Temple Kahama mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeketi mbele yenu na mbele za Mungu kwa sababu ya kuleta ujumbe ambao Mungu amesema na mimi. Ilikuwa tarehe 2 mwezi huu wa 7, Bwana alisema na mimi kwa ajili ya dunia yote na kwa ajili ya kanisa. Kutatokea hatari, hatari sana kwa ajili ya kanisa. Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Yohana sura ya 16, sura ya 16 mstari wa 7 mpaka mstari wa 16. Naomba unisomee kwa hayo maneno.
Yohana 16 kuanzia mstari wa
7 mpaka mstari wa 16.
7 mpaka mstari wa 16 inasema hivi: Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamunioni tena. Mstari wa 11. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Ndiyo.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote.
Ndiyo.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Ndiyo.
Bado kitambo kidogo nanyi hamunioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hapa ni Yesu mwenyewe alikuwa akiongea na wanafunzi wake. Akawaambia ni muda mchache mimi nitaondoka, lakini kuna mambo mengi ambayo nilikuwa natakiwa niwaambie, lakini hamuwezi kuyastahimili kwa sasa hivi. Akija huyo Roho wa kweli atawapasha habari ya mambo ambayo mimi ninayo, maana yaliyo ya Baba yangu ni ya kwangu, na yeye hata nena ambayo ni ya kwake, atayatoa kwa mimi Yesu na kuwaletea habari nyinyi. Maana yeye atanena yaliyo ya Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye aliyekuja kama msaidizi kwetu hawezi kuyanena mambo ambayo ni ya kwake. Ni lazima achukue kwa Yesu. Atakayoyasikia lazima alete habari zake. Atafunua kwa mtumishi yeyote yule ambaye anapenda yeye mwenyewe kumwambia. Ndipo atakaposimama pamoja na mtumishi huyo ili ayanene kwa watu waliolengwa wayasikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Roho Mtakatifu ni kazi yake kutuambia sisi habari ya mambo yajayo mbele yetu. Amesema Yesu mwenyewe akasema atatupasha habari ya mambo yajayo, atatukumbusha, atatuongoza ili tupate kuyajua yaliyoko mbele yetu. Lazima ayatoe kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna hatari ambayo inakuja mbele yetu, tena ni hatari kwa kanisa. Lakini hiyo tarehe 2 mwezi wa 7 Mungu akasema na mimi kwa Roho yake Mtakatifu, akaniambia kuna tukio baya sana linatokea duniani. Tukio hilo haliko mbali, liko karibu sana. Lakini akaniambia ni hatari sana kwa kanisa. Ni hatari, ni hatari kwa kanisa. Akaniambia kuna hatari ya watu kuja kumwacha Yesu.
Sasa ni kitu gani cha hatari mpaka watu wakafikia kuja kumwacha Yesu? Kanisa la Mungu limepewa tahadhari. Inatakiwa kusikia sana kwa makini neno hili na kisha kuliweka moyoni sana, na kisha kuangalia nyakati tulizo nazo. Kwa nini ziandikwe kuwa nyakati za mwisho? Kutakuweko na nyakati za hatari. Na kweli ni hatari. Na hii sio hatari katika mwili, inaanzia rohoni, kuja kutokea mwilini imeshaanzia rohoni. Mungu atusaidie sana. Sio muda mrefu hili tukio litatokea. Sasa kama wewe umo ndani ya kanisa na umeweka miguu yako mguu mmoja huko mguu pande, ni heri ukarudisha mguu wako ukawa mguu sawa. Maana kuna hatari ya watu kujitenga na imani. Kumkana Yesu maana yake ni kujitenga na imani ya Yesu. Na ukijitenga na imani ya Yesu Kristo, hatima yako ni nini? Oh, ni hatari kubwa sana. Mungu anatupenda sana, ndio maana anatufunulia mambo yajayo mbele yetu, ili tusije tukaangamia, ili kanisa la Mungu lisije likaangamia. Mungu atusaidie sana katika nyakati hizi za mwisho. Ni mambo mengi yanatokea. Mungu aliponiambia juu ya hatari hii, ilibidi nipige magoti nikalia sana juu ya hili. Nikamwambia Mungu, lisaidie kanisa lako. Mungu, tulinde na mabaya yote na hatari zote. Maana pasipo mkono wako Mungu sisi hatuwezi kitu chochote. Pasipo Roho wako Mtakatifu sisi hatuwezi kitu chochote. Hivyo kanisa la Mungu likaambiwa linatakiwa kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu, maisha yenye kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome maandiko mengine. Tusome katika kitabu cha Timotheo ya kwanza. Ni yule Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo ya kwanza mstari wa 4,
Timotheo wa kwanza
sura ya 4 na mstari wa kwanza.
sura ya 4 na mstari wa kwanza inasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa neno la Mungu linasema katika Timotheo ya kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza, basi Roho anena waziwazi. Roho ni Roho Mtakatifu, kuwa nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, wakifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu alitupa kujua hizi nyakati tulizo nazo kuwa ni za hatari, na Mungu atusaidie sana. Akasema Roho anena waziwazi, hakutaka kuficha kwa sababu ni hatari, hatari ambayo inamfanya mtu aangamie hadi kwenda jehanamu. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu akatufunulia neno hili kwa Roho wake Mtakatifu kuwa nyakati za hatari, watu watajitenga na imani. Mungu atusaidie sana. Mungu ameniambia mimi, watu kanisani, kuna hatari ya watu kumkana Yesu. Sasa kumkana Yesu ni kuikana imani ya Yesu. Hata hapa inasema watajitenga na imani wakifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie sana. Ni kipindi cha kuangalia sana. Ni kipindi cha kushikilia sana neno la Mungu. Ni kipindi cha kushikilia imani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kanisa, tuko katika nyakati mbaya sana. Nyakati ambazo tunatakiwa kushikilia neno la Mungu, kushikilia imani ya Yesu Kristo. Tuache kuangalia nyakati zilizopita. Hizi ndio nyakati zenyewe. Kwanza naweza kusema inawezekana tunaishi kwenye sekunde za mwisho, katika nyakati tulizonazo za mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuangalie tena, tusome neno jingine kwenye kitabu cha Timotheo.
Timotheo ya pili sura ya 3 na mstari wa kwanza.
Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa kwanza inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi,
Ndio. Kweli.
wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu hiki cha Timotheo ya pili sura ya kwanza mpaka ya 5 umesikia jinsi watu watakavyokuwa. Lakini hapa nachukua pointi moja: wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Tena hapo inasema hivi, wenye mfano wa utauwa, wanajifanya ni watakatifu, wanamcha Mungu, lakini wanaikana nguvu yake. Nguvu yake ni nini sasa? Nguvu yake iko katika Roho Mtakatifu. Wanaikana nguvu yake. Hao nao jiepushe nao, Biblia inasema hivyo. Wenye mfano wa utauwa wamo makanisani, lakini wanaikana nguvu yake. Je, tukio hili litakapokuja utastahimili kweli? Kweli ndani ya kanisa umo, si ajabu unaimba, si ajabu wewe ni shemasi, si ajabu wewe una cheo chochote ndani ya kanisa, lakini unaikana nguvu yake, nguvu ya Mungu unaikana. Je, tukio linalokuja utastahimili? Utastahimili kweli? Maana kama umo ndani ya kanisa lakini bado umeikana nguvu ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuwezeshe kurejea tena katika njia iliyo sahihi. Kama hauna nguvu ya Mungu, ni muda sasa wa kumwomba Mungu. Baba, nahitaji nguvu yako, namhitaji Roho wako Mtakatifu, maana pasipo Roho Mtakatifu hakuna kitu unachoweza kukifanya. Hatuwezi kustahimili kwa hatari inayokuja, maana imesemwa ni hatari kwa kanisa. Je, watumishi wa Mungu watastahimili? Kuna maaskofu, kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna mitume na manabii, kuna walimu, kuna wazee wa kanisa na viongozi mbalimbali wamo ndani ya kanisa. Je, watastahimili? Je, watastahimili juu ya hatari zinazokuja? Maana amesema kuna hatari, watu watamkana Yesu, wataikana imani ya Yesu Kristo. Haijalishi kama wewe una cheo ndani ya kanisa. Mungu anaangalia watakaosimama katika imani thabiti, imani isiyotikisika. Ni muda sasa wa kanisa kuomba, maana aliniambia liambie kanisa liombe sana. Ni muda wa kumwomba Mungu sana huu. Sio muda wa kulala usingizi, sio muda wa kucheza na wokovu. Ni muda wa kumtafuta Mungu, ni muda wa kusoma sana neno la Mungu ili ujue kweli ya Mungu iko wapi. Ni muda sana wa kukesha na kuomba. Kanisa linatakiwa liombe sana kwa hatari inayokuja. Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie sana. Haitajalisha wewe ni nani, ni askofu. Haitajalisha wewe ni nabii. Haitajalisha wewe ni mtume. Haitajalisha wewe ni mwinjilisti. Haitajalisha wewe ni mwalimu au ni mchungaji au ni mzee wa kanisa. Eti mimi nimeokoka zamani sana. Haijalishi hiyo. Mungu anaangalia. Mungu ameshaona kuwa watu wapo watamkana Yesu. Basi ni muda wa kuangalia sana Wa kutembea kwa hatari sana, kwa tahadhari sana, maana ni hatari. Ni hivi karibuni Mungu amerudia tena kusema na mimi, akinikazia kuambia kuwa niseme, kuniambia kuwa niseme, maana tukio hili liko karibu sana. Niwaambie watu, niambie kanisa kuwa ili tukio litatukia na ni hatari hii itakayotokea kwa sababu ya hilo tukio. Kwa hiyo kanisa likae kwa tahadhari kubwa, kanisa lijipange vizuri, kanisa likae kwenye maombi. Maana aliponiambia kwa mara ya pili nikasema kweli hili liko karibu sana, maana Bwana hasemi uongo, maana sio mwanadamu akasema uongo. Ni mambo mengi Mungu ameniambia na kweli yanatukia. Siwezi kukaa mbele yenu na mbele ya kanisa, mbele ya Mungu kusema kitu ambacho Mungu hajaniambia. Ni mengi ameniambia na yalikwisha kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome tena andiko jingine. Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Mstari wa 11.
Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 11 inasema hivi: naja upesi, shika sana ulicho nacho,
Mstari wa 11. Soma hapo. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho,
asije mtu akaitwaa taji yako.
asije mtu akatwaa taji yako.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo kabisa tena.
wala hatatoka humo tena kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11 kinasema hivi: naja upesi. Ni Yesu anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho. Je, umeshikilia nini? Una imani gani? Kama umeshika imani ya Yesu, usimwache Yesu. Kama ulishatoka kwenye imani hii, rejea kwa Yesu, rejea kwa Bwana, maana tukio linalokuja kutokea ni tukio kubwa, ni tukio la hatari linalohusu kanisa. Shika sana imani ya Yesu, shikilia sana wokovu, usimwache Yesu. Ukimwacha Yesu, hatima yako itakuwa wapi? Kumbuka Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kununua kanisa. Kanisa ni mimi na wewe ambaye unamtaja Yesu na kumtukuza na kumwabudu katika roho na kweli. Yesu Kristo yeye mwenyewe anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji yako. Inawezekana umeanza vizuri sana na imani yako ilikuwa thabiti, imesimama, lakini inawezekana kwa masumbufu ya dunia. Hebu ni tatizo gani ambalo linaweza kukutenga na Yesu? Rejea kwa Yesu, rejea kwa Kristo Yesu ambaye yeye anasema naja upesi. Muda sio mrefu Yesu amesema anakuja, na hatari ndio zinaanza kutokea. Haijalishi kama nilivyosema mwanzo, haijalishi ukasema mimi na miaka 40 niko ndani ya wokovu. Je, umesimama katika imani ambayo Yesu aliacha? Je, umesimama katika Kristo Yesu? Je, bado unamwamini Yesu kama anavyotaka? Je, unayafanya yaliyo mapenzi ya Mungu kwa imani ambayo Yesu anaitaka? Kama wewe ni mwalimu, je, unafundisha kama Yesu anavyotaka? Je, kama wewe ni nabii, unasema yale Yesu tu aliyokuambia? Kama wewe ni mtume, je, unaenenda kama Mungu anavyotaka? Kama wewe ni mchungaji, je, unalichunga kundi la Yesu Kristo kama yeye anavyotaka? Unaliambia ukweli unaotakiwa kusemwa? Kama wewe ni mwinjilisti, unahubiri kweli ya Mungu? Basi waambie watu ukweli, waambie juu ya imani ya Yesu Kristo, na hiyo waishike sana, maana muda sio mrefu tukio baya linaenda kutokea duniani na imani ya kanisa itaenda kuangaliwa. Maana aliniambia ni hatari, ni hatari kwa kanisa kwa sababu ya hilo tukio litakalotokea duniani kote. Hapa mwisho Yesu amesema shika sana ulicho nacho.
Shika sana neno la Mungu. Shika sana imani ya Yesu Kristo. Shika sana mafundisho ya kweli. Shika kweli ya neno la Mungu. Mafundisho yapo mengi sasa hivi. Mengi ni ya uongo na yamewatoa wengi inawezekana kwenye imani. Lakini rejea basi kwa Yesu. Kwa ujumbe huu rejea kwa Yesu. Rejea kabisa kwa Yesu, ili usimame vizuri kwenye imani ya Kristo Yesu. Maana yeye hata sasa ni mwombezi wetu. Anatuombea hata kwa Baba. Anajua linalokuja mbele yetu. Rejea kwa Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji imani thabiti ndani yangu. Maana bila wewe Roho Mtakatifu mimi siwezi kitu chochote. Kanisa bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Na haliwezi kanisa bila Roho Mtakatifu. Lazima liingie kwenye maombi. Na liombe kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu kila anayeusikia, wewe unayeusikiliza, ninakusihi sana kwa jina la Yesu. Wewe utakayebahatisha kuusikia ujumbe, waambie na wengine. Uwe mjumbe mwaminifu, maana wewe ni balozi wa Yesu. Waambie na wengine kuna tukio linakuja kutokea na ni hatari kwa kanisa. Kuna watu wataenda kumkana Yesu. Mungu atusaidie sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye umesikia maneno haya. Mungu akubariki sana kwa sababu unaenda kuwa balozi mzuri wa kuambia na wengine. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Nimshukuru Mungu kwa sababu ya maneno haya ambayo Mungu amesema na mimi. Amesema na mimi ili niliambie kanisa na dunia nzima. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mkuu sana, mwenye utisho, mwenye kuogofya, Mungu uliyejaa sifa, utukufu na heshima, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Mungu uliyesema na mitume na manabii hata zamani. Kila tukio ambalo Mungu lilitaka kutukia, Mungu ulisema. Ulisema kipindi cha Nuhu. Mungu, wewe ni mwaminifu sana. Umesema Baba jumbe nyingi juu ya watumishi wako. Umesema jumbe nyingi juu ya kanisa lako. Angalia Mungu, hata mimi umesema na mimi, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Maana wewe ni jana, leo na hata milele. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Mungu umetupa ili atusaidie, na yeye haneni yaliyo ya kwake. Yesu, asante kwa sababu umesema anayatoa yaliyo kwako, maana akishayasikia anakuja kusema. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu unatupenda. Hata ili umekwisha kulisema kwa sababu umelitoa kwa Baba. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umesema na kanisa lako. Umesema na kila mmoja ambaye analiitia jina la Bwana. Asante kwa sababu umetutaarifu juu ya dunia nzima kutatokea tukio baya. Asante kwa sababu umetupa tahadhari. Nami ninakusihi sasa Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo na kwa Roho yako Mtakatifu, Baba Mungu, Mungu unayetupenda na kutuwazia yaliyo mema. Hata nyakati hizi Mungu unatuwazia yaliyo mema. Ninakusihi kwa jina la Yesu, ulilinde kanisa lako Mungu, ulilinde na mabaya yote na hatari zote. Maana sisi bila wewe Mungu hatuwezi kustahimili. Bila Roho yako Mtakatifu hatuwezi kustahimili. Simamisha imani thabiti kwa kila mmoja Mungu, ambaye unajua huyo ni kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu, utukumbuke watu wako tulioitwa kwa jina lako. Ulikumbuke kanisa lako Mungu linaloishi duniani. Tunakusihi Mungu, uwe pamoja nasi, uwe pamoja na kanisa lako Bwana.
Uwe pamoja na wateule wako Jehova, katika jina la Yesu. Ulilinde kanisa lako Mungu kama mboni ya jicho lako. Ulishike kwa mkono wako wa kuume wa haki yako. Uliongoze kwa Roho wako Mtakatifu Mungu. Mapenzi yako Mungu yakatimizwe kwa kanisa lako. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, wakumbuke na walioko nje ya kanisa lako Mungu. Unyooshe mkono wako Mungu, waokoe. Maana pasipo msaada wako Mungu hakuna awezaye kuwaokoa. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Uwakumbuke Jehova. Ndio maana ulimtoa Yesu Kristo ili Mungu apate kuokoa watu wote duniani. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mkono wako hauna upendeleo. Uwavute kuja kwa Yesu, maana hawawezi kuja kwa Yesu wasipovutwa na wewe Bwana. Ninakusihi Mungu kwa jina la Yesu, nikikuomba Bwana ukumbuke rehema kwa ajili ya watu hawa walioko nje. Wanahitaji msaada wako Mungu. Upendo wako Mungu ni wa ajabu juu yao. Naamini Mungu, hata mimi nilikuwa huko, lakini kwa mkono wako wenye huruma ukanivuta ili Bwana nije nikutumikie. Baba, wakumbuke Yesu, nakusihi kwa jina lako takatifu Yesu Kristo, wakumbuke watu walioko dhambini. Nani atakayewasaidia isipokuwa wewe Yesu? Nani atakayewasaidia isipokuwa Roho Mtakatifu? Oh, ninakusihi sasa kwa jina lako Yesu, nyosha mkono wako Jehova, uwavute waje kwa Yesu. Nyakati tulizo nazo Bwana, ni kweli umesema za hatari, nasi Mungu tunashuhudia, maana yanayotukia ni ya hatari. Baba, na wakabidhi mikononi mwako, ili Bwana wakapate msaada kwako, ili Baba wakakae kwenye zizi salama la mchungaji Yesu. Asante Jehova kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, ninakutukuza na kuliinua jina lako. Baba, nenda kaonekane sasa, ukajidhihirishe Mungu kwa watumishi wako, ukajidhihirishe Mungu kwa kanisa lako, ukajidhihirishe Bwana wa majeshi. Ninalibariki jina lako na kulitukuza, maana wewe ni Mungu unayetupenda na kutuwazia yaliyo mema katika siku zetu hizi za mwisho. Asante Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Namba zangu za simu ni 0763 45 27 40. Narudia tena 0763 45 27 40.